United wamekamilisha sajili tatu muhimu katika dirisha hili kubwa la usajili, wakianza na eneo la kiungo ambako wamemsajili Andre Santos kutoka kwenye klabu ya Chelsea wakilipa kiasi cha pauni milioni 50. Pia wakimsajili Youri Tielemans kutoka kwenye klabu ya Aston Villa ambaye wao wamelipa kiasi cha paundi milioni 35 ambao ni euro milioni 41. Lakini pia wamemsajili goalkeeper Karl Darlow kutoka Leeds United ambaye huyu Manchester haijalipa, ni mchezaji ambaye alichukuliwa bure. Lakini mbali na kukamilisha sajili hizi tatu muhimu za maeneo matatu muhimu, goalkeeper ambaye ni backup ya Senne Lammens na viungo wawili ambao wao ni wa muhimu zaidi baada ya kuondoka kwa Casemiro, lakini pia kuumia kwa Ugarte. Sasa Manchester ina bado maeneo matatu ya muhimu ambayo itakwenda kufanya sajili. Kwa mujibu wa ripoti mbalimbali zinaeleza Manchester wanahitaji wachezaji wengine watatu ili kuboresha kabisa klabu hii, na huenda katika dirisha hili Manchester wakasajili jumla wachezaji sita. Tayari watatu wamekwisha kusajiliwa na watatu wengine watakuwa wanaongezwa kabla dirisha kufungwa ili kuona ni namna gani wanaweza kukamilisha kikosi ambacho kitakuwa bora, ambacho kitaweza kushindana kwenye michuano mikubwa ijayo, ligi ya mabingwa, ligi kuu pamoja na ile FA na Carabao na michuano yote ambayo Manchester watakuwa wanakwenda kushiriki. Sasa kwa mujibu wa The Athletics, Manchester bado wana viungo wengine ambao ni vipaumbele. Kati ya maeneo makubwa matatu ambayo Manchester itasajili ni kiungo mmoja wa ziada, itakwenda kusajili winga pamoja na mshambuliaji. Sasa tuangazie maeneo haya yote muhimu, nani anahusika na nani anaweza kusajiliwa katika dirisha hili. Kwa mujibu wa taarifa kutoka The Athletics, wanasema bado kuna viungo kama wanne au watano ambao wako kwenye mpango mkakati wa Manchester ili kuweza kusajiliwa. Kwanza ni Alex Scott kutoka FC Bournemouth, anasalia kuwa bado ni kipaumbele muhimu cha Manchester katika dirisha hili, wakimtazama kwamba ni mtu ambaye anaweza kuja kubadilisha vitu vingi zaidi katika eneo la katikati ya uwanja. Kwanza Scott ana uwezo wa kufanya dribbling kwa ubora kabisa, lakini ni mtu ambaye ana uwezo mzuri wa kupiga pasi. Sio mlinzi 100%, lakini mmoja kati ya viungo ambao wanaweza kucheza vizuri kwenye eneo la chini. Huyu ni kiungo ambaye Manchester wanaendelea kumwangazia kwa mujibu wa taarifa ya The Athletics, lakini bado changamoto ni ile ile, fedha ambayo inatakiwa na klabu ya FC Bournemouth, lakini pia bado msimamo wa Bournemouth kwamba hawatomuuza na hata kama watamuuza basi klabu inamtaka ni lazima ilipe gharama kubwa. Kwa hiyo Alex Scott bado yuko kwenye rada za viungo wa Manchester United kwa mujibu wa The Athletics, na hapa wanasema Manchester itajipa muda zaidi ili kuangalia ni nani mtu sahihi zaidi wa kuweza kumsajili. Lakini kiungo namba 2 anayebakia katika orodha ya viungo wa Manchester ambao wanatakiwa wakuja kuikamilisha sehemu ya kiungo ni Felix Nmecha kutoka Borussia Dortmund ya nchini Ujerumani, kijana ambaye kwa mujibu wa taarifa nyingi Borussia wanataka euro milioni 120 ili kuweza kumruhusu Felix Nmecha kuondoka kwenye klabu ya Borussia Dortmund. Hili ni jambo ambalo pia tusubiri kuona. Manchester wamekuwa watu wa kufanya sajili za kushangaza, so hatujui wanaweza kulipa kiasi cha fedha au inaweza kuwaje. Lakini bado linasalia jina la Carlos Baleba kutoka Brighton ambaye pia anahusishwa na Manchester kwa kiasi kikubwa, japo kumekuwa na taarifa kwamba Baleba pia anataka kuondoka na kwenda Galatasaray nchini Uturuki, na Galatasaray walikwisha kuanza mchakato wa kutaka kumpata Baleba wakitoa kiasi cha paundi milioni 45, japo Brighton wenyewe wanataka zaidi ya paundi milioni 75 ambayo bado imekuwa ni kikwazo. Na kwa taarifa za hivi karibuni zimekuwa zikieleza kwamba Baleba amekuwa anaitaka Manchester zaidi kwa sababu tangu msimu uliopita walifikia makubaliano ya maslahi binafsi ambayo Baleba kwake alikuwa ni mazuri, lakini pia kutaka kujiunga na Manchester kama klabu ambayo ni klabu ya mapenzi yake. Hivyo Carlos Baleba ni jina jingine ambalo linahusishwa sana kwa baada ya sajili za Andre Santos na Youri Tielemans. Baleba anasalia kwamba ni kiungo ambaye Manchester wanamwangalia kuja kuongeza idadi ya kiungo pale kwenye eneo la kati. Lakini kiungo mwingine ni Sander Berge kutoka timu ya Fulham na timu ya taifa ya Norway, viungo ambao walikuwa hawaimbi sana, lakini amefanya vizuri kwenye World Cup na ni moja kati ya viungo bora kutoka Fulham. Huyu ni kiungo mwingine ambaye Manchester sasa wanahusishwa naye na thamani yake imekuwa karibu paundi milioni 30, 25 mpaka 35, na wengine wanasema huenda ikafika mpaka 40. So bado ni kiungo kwa gharama rahisi kabisa. Lakini kwa mujibu wa taarifa kutoka The Athletics, jina la Manu Kone sio jina ambalo wao kwao lipo wanalifahamu. So Alex Scott, Felix Nmecha, Carlos Baleba pamoja na Sander Berge, lakini sijaona jina la Manu Kone ambaye alikuwa anahusishwa pia zaidi na Manchester United. Lakini eneo jingine la muhimu ambalo tunaambiwa Manchester watakwenda kusajili na taarifa nyingi ni kwamba watakwenda kusajili winga. Hapo utamuona winga Crysencio Summerville kutoka West Ham ambaye yeye ana thamani ya paundi milioni 50. Amekuwa anahusishwa zaidi na Manchester kama winga ambaye amepewa chapuo kubwa la kuweza kusajiliwa. Lakini mbali na hapo yuko Iliman Ndiaye kutoka Everton, thamani yake ni paundi milioni 50 mpaka 73 kwa mujibu wa vyanzo vingi, lakini Transfer Market wao wanasema ana thamani ya paundi milioni 45. Lakini yupo Antonio Nusa kutoka RB Leipzig, yana ana thamani ya euro milioni 50 to 60. Kwa hiyo Antonio Nusa ni kijana mwingine ambaye Manchester wanahusishwa naye moja kwa moja kwenye maeneo ya kwenye eneo la winga wa kushoto. Kerim Alajbegovic kutoka Bayer Leverkusen mwenye thamani ya euro milioni 20 mpaka 30. Huyu ni winga mwingine ambaye pia anahusishwa na United katika eneo la kuja kuboresha winga wa kushoto. Hivyo kwenye mawinga yuko Summerville, Iliman Ndiaye, yuko Antonio Nusa na Kerim Alajbegovic kutoka klabu ya soka ya Bayer Leverkusen na timu ya taifa ya Bosnia and Herzegovina. Huyu ni mchezaji mwingine ambaye anahusishwa Manchester. Lakini eneo la tatu ambalo inaelezwa Manchester litafanya sajili ni eneo la mshambuliaji. Kuna washambuliaji kadhaa pia hapo wanahusishwa. Dusan Vlahovic kutoka Juve ambaye anapatikana kwa euro milioni 35 anahusishwa na Manchester United. Yuko Jean Philippe Mateta kutoka Crystal Palace mwenye thamani ya paundi milioni 35 mpaka 40 anahusishwa pia na Manchester. Nyota kutoka Canada Jonathan David akipiga na Juventus mwenye thamani ya euro milioni 30 pia anahusishwa. Lakini yuko Francisco Pio Esposito kutoka International Milani ya nchini Italia, yanapatikana kwa euro milioni 40 mpaka 45. Ni moja kati ya vijana ambao pia wamekuwa wanahusishwa na Manchester United kwa siku za hivi karibuni. Lakini yuko Ivory Coast Ange Yoan Bonny akitokea pia Inter, yeye anapatikana kwa euro milioni 35. Hivyo kuna maeneo matatu ya muhimu ambayo Manchester bado wanaona ni lazima kusajili, japo kuna eneo jingine la muhimu ambalo wadau wengi wamekuwa wakiliona kwamba ni la muhimu kusajili. Sasa kuna majibu tofauti kwamba kwenye upande wa mlinzi wa kushoto Manchester inajiona bado ina nafasi nzuri ya watu waliopo. Luke Shaw anaendelea kufanya vizuri, alifanya vizuri msimu uliopita akicheza michezo 38 kwa mara ya kwanza pasipo kupata majeruhi. Lakini yuko Diogo Dalot anaweza, yuko Patrick Dorgu anaweza kucheza eneo lile la mlinzi wa kushoto na pia anaweza kucheza kama winga. Lakini bado wanasema Harry Amass anatarajiwa kuwa na nafasi kubwa zaidi katika msimu ujao, na akiwa ni miongoni mwa vijana ambao wataenda pre-season na Manchester ili kuona nafasi yake ikoje. So haya ndiyo maeneo matatu kwa mujibu wa taarifa nyingi ambazo zinatuambia Manchester bado wamebakiza nafasi tatu kubwa zaidi za kufanya usajili: kumpata kiungo wa ziada, kumpata winga mmoja bora, pamoja na striker ambaye atakuwa ni msaada kwa Benjamin Sesko. Hivyo Manchester bado iko sokoni, inaendelea kutafuta wachezaji sahihi, haswa eneo la kiungo. Wanajaribu kutulia sasa kuona ni nani atakuwa ni option bora zaidi ya ziada kuweza kuisaidia timu kuelekea msimu ujao. Na kwa sasa timu inaendelea kufanya mazoezi Carrington kabla ya kuanza pre-season kwa kwenda kucheza michezo ile ya kirafiki ambayo itakuwa ni michezo ya kuweza kuipa nafasi United kufanya vizuri na kuona wapi kuna mapungufu zaidi. Subscribe, like, share na twende mjini na twende ride. Ciao.